Unanyata nini?
Ah, hamna.
Wewe mwizi.
Mimi hapana mke wangu.
Nyumba yako unaingia kwa kuvizia. Unayemvizia ndani.
Yaani unajua nilikuwa nahofia kwamba wewe mara nyingi umekuwa na stress, sasa nikiingia tu haraka haraka tu naweza nikakusababisha mke wangu ukapata matatizo. Kwa hiyo hivyo tu, sio kwamba nanyata nyumba si ya kwangu mwenyewe. Ni hivyo tu mke wangu.
Basusi. Unataka nikufanyie nini jema ili wewe ulizike?
Unajua mke wangu hata pale umefoka sana. Unajua shida ni hivi. Yule mama Suzi tumekutana pale akasema ana mazungumzo Suzi ana shida fulani fulani.
Anakutana wapi wakati nimekutana unatoka guest wewe? Pale guest unataka kunidanganya nini?
Kweli unanidhalilisha.
Unanidanganya nini wewe?
Angalia watu wale kweli wananiona mimi napigwa hivi lakini hata ukipiga.
Hebu niangalie. Umekosa nini kwangu wewe?
Kwa kweli sijakosa.
Umekosa nini?
Hamna. Sasa mke wangu usipige kelele hapa. Mimi unaniaibisha namna mimi mtu mzima sana wa heshima, watu wananiheshimu sasa.
Ungekuwa unahitaji ustaarabu ungeamua kutulia ndani na kuendelea kuishi na mimi. Na maana kwa mimi hujaridhika. Umeamua kwenda kufuata huko.
Sasa mke wangu tuongelee ndani basi. Namna hii mimi unaniaibisha mwenzio sasa.
Wewe wakulala guest na wanawake mume wangu na heshima yote hiyo ulionayo unaenda kulala guest.
Ah, sema wewe unahisi tu lakini sijalala. Unajua kule kuna corridor fulani hivi ndio tulikaa kule tunaongea. Unaona? Anasema nimsikilize na matatizo.
Sasa naomba unisikilize neno hili moja.
Tuingie ndani.
Naomba uende ukaishi na huyo mwanamke ambaye unaona wewe kwako amekamilika. Mimi sijakamilika.
Mke wangu.
Sasa niache na mimi nikatafute maisha yangu. Nafikiri ni kwamba huko hakuna watu wanaoniona huko nje.
Ah, wapo wanakuona eh?
Shenzi wewe.
Ah, basi ngoja tuone tu huko huko ndani. Nitafanya nini sasa?
Hivi una akili kweli kichwani mwako?
Kaka, kwani kuna shida gani?
Wewe kumtuma yule kijana aje aongee na mimi kwenye masuala ya kuolewa wewe?
Kaka, kwanza naomba unisamee. Kwa kuwa huyo kijana ameonyesha sana ujasiri, naamini ataweza kufanikisha jambo langu.
Jambo gani hilo ambalo mimi silijui? Kwa hiyo wewe angekuwa marehemu babangu mimi mpaka leo hii ungeenda kumwambia yule kijana aenda kaongea na baba kuhusu hayo mambo yako unayoongea?
Hapana, nisingeweza kumtuma, lakini kaka, naomba unisamee.
Nikusamee nini? Kuna nini ambacho kinaendelea?
Hapana kaka, sio muda utajua.
Sasa nisikilize. Manake wewe bila mimi huwezi kuolewa. Kwa hiyo mimi nisipotoa go ahead kwamba wewe uolewe na yule kijana huwezi kuolewa.
Kaka, mimi nilikuwa nampima tu.
Nimemaliza, siendelee kuongea na wewe.
Wife. Vipi?
Bana na wewe mpaka tushikane tunachoshana bana, weka mikono yako huko.
Kwani hapo shida iko wapi?
Sasa kwani huwezi kuongea bila kushikana?
Lakini waifu, ni muda mrefu nimekuomba maji ya kuoga. Lakini nimekaa huko ndani naona kimya, nikaamua nije nikufuate hapa. Nafika hapa tena tu kama hivi hauna muda na mimi. Shida nini?
Kama ni maji nishakuandalia. Yapo hapo jikoni, kwa hiyo kachukue tu ndio bafuni.
Lakini unajua mke wangu mimi sijakuzoea hivyo. Yaani huo utaratibu umeanza lini? Kwa sababu mimi ninavyojua nikikuomba maji unanipelekea bafuni, ikiwezekana unaniogesha kabisa. Lakini leo imekuwa tofauti. Shida nini?
Hata kipi ambacho hujakielewa hapo? Eh? Kuna shida gani ukichukua maji mwenyewe ukaenda nayo bafuni?
Lakini mimi sijazoea hivyo mke wangu. Kwani shida iko wapi? Hebu niambie basi, tatizo nini?
Bwana, nina kazi zangu ndani.
Kweli mimi ni kichaa, sikuziona hata zile dalili kwa unataka kwenda, bora ungeniambia. Mapenzi mchezo wa bashiri, bashiri na mawina ndo matajiri, matajiri mikapu kuwa kanda mbili, mechi mia kwa shilingi.
Unajua nini? Na wazo hapo. Naona Loveness anatufuatilia sana katika maisha yetu.
Wewe umeona nini lakini?
Nimeona Loveness atatuharibia maisha yetu. Kuna vitu hapa katikati anavifuatilia sana. Kwa Loveness anaweza kutuharibia maisha na tukapoteza mali zote.
Ila hapo mimi mwenyewe naweza nikaunga mkono. Unajua kwa nini? Unajua hizi siku mbili tatu za nyuma Loveness amekuwa anauliza uliza vitu ambavyo nimekuwa sivielewi kabisa. Isitoshe sasa ni kweli hiyo imeshajithibitisha kabisa, anatufuatilia 100%.
Sawa. Sasa cha kufanya tufanyaje? Loveness tumpoteze naye.
Unamaanisha tumuue?
Ndio. Ili tuwe huru na mali zetu.
Hii ni kazi nyingine, ila haina budi kulifanya hilo jambo. Lakini wewe si unataka wewe ni nani hapo?
Kwani mbona nini?
Hamna shida. Ila kuna mtu alikuwa anachungulia hapo. Yaani kiuhalisia nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Kuna mtu alikuwa anachungulia huko. Nadhani alikuwa anasikiliza kila kitu tulichokuwa tunakiongea. Sasa nakimbia nije nimwangalie, naona simuoni. Sasa itakuwa ni nini? Au wewe kuna kitu chochote unajua?
Ndio maana mimi nimekwambia kuna mtu anatufuatilia sisi maisha yetu. Sio bure.
Mimi nadhani twende ndani tukakae vizuri tujadili hili jambo kisha tufike mwafaka.
Wifi, vitu vyako hivi.
Yaani mnavielewa kuliko unavyofikiria.
Mimi hata sivielewagi. Maana sijui Waislamu sijui wamevaa vaa vidude gani.
Kama kawaida yetu tunaishia yake hapo kuangalia mavazi ya wenzenu.
We kaka, nini mbona umeme upo? Shida nini? TV mbovu au shida nini?
Mimi mwenyewe nashangaa umeme upo.
Huenda ikawa kingamuzi kimekaa hali ya hewa vibaya.
Kwani mke wangu hii changamoto ilianza muda mrefu?
Haijawahi, ndio leo nashangaa.
Hebu kwa tuashi kwanza. Jamani, si imenaka.
Mimi hata sielewi kaka mimi.
Mke wangu, hayo mambo yapendi wewe kweli.
Natamani yani hata mimi ningekuwa Muislamu yani. Ah, jamani.
Yaani kaka, hii TV itakuwa ni mbovu. Yaani kesho fanya uite fundi aje atengeneze. Mambo gani haya jamani? Watu tunashinda tena tukakaa tukarelax.
Jamani.
Mdogo wangu, hilo swala dogo. Kesho nitafanya juhudi zote nimuite fundi aje arekebishe hicho kingamuzi.
Tena huko. Washa tena.
Sio.
Hivi wewe Noeli, ina maana wewe unashindwa kwenda kupumzika? Unanifanya wewe unanipigia kelele na unajua kabisa huu ni muda mimi wa kupumzika. Hivi nini ambacho kinakupa jeuri lakini?
Kaka, nani huyo anakutaja huko kwenye jamani kwenye TV jina lako Noeli?
Yaani nyumba yangu, mji wangu, kila kitu changu, mimi lazima wewe unawasha. Lazima TV wewe unawasha. Sasa nakwenda kuizima mara ya mwisho. Nione mtu tena mwingine amewasha.
Ili toke hili jitu lizima hili.
We kaka, Hapana kaka, mimi naogopa.
Toka bwana, nenda. Jitu lizima wewe. Unaogopa nini wakati mtu mzima wewe?
Mimi naogopa wewe kwa vile vimbwanga vya pale wewe.
Vimbwanga gani sasa?
Mimi naona humu.
Ah, wewe.
Naona humu.
Wewe nenda huko bwana.
We kaka. Kaka hamna bora wote tukalale pale. Hadi ni bora wote twende sebuleni pale. Mimi siwezi kukubali.
Sasa mdogo wangu wewe ulivyo mtu mzima hivi, wewe ndio kalale, unataka kulala na sisi?
Hapana, mimi naogopa kaka.
Ah, hapana bwana, hapana.
Mimi naogopa.
Hem, nenda bwana kalale huko wewe. Funga mlango.
Mwenzangu vipi na mabibi? Eh? Nakuuliza wapi na mashangazi kaja, naona mimi nafika wewe ndio unatoka safari ya wapi?
Mume wangu, nimeshindwa kuvumilia. Nyumbani sikuua, narudi kwa wazazi wangu.
Mke wangu, hebu nisikilize. Kwanza unavyoongea na mimi, lazima uhakikishe unaongea na mimi kama nani. Lazima uongee kwa utulivu, kwa busara, kwa heshima na kwa adabu. Sio mimi naenda nyumbani, wewe nimekuoa kufuata kanuni zote za Kiafrika. Leo unasema unaenda, unafikiri wenyewe wazazi wako ni wajinga kiasi gani wakupokee wewe kienyeji kienyeji tu umeniacha huku mimi.
Heshima gani unaitaka?
Hebu rudisha
Hata jamii inasema mkubwa mheshimu mdogo, mdogo atakuheshimu. Sasa wewe umeshinda kuniheshimu mimi mke wako, unafikiri nitakuheshimu?
Tusibishane hapa, akitoki kitu rudisha.
Nishachoka kukutana na wewe.
Yaani ndio upo serious kweli? Hakuna. Hapa akitoki kitu.
Hivi mwanangu.
Hapa akitoki. Yaani mimi nimekuoa kwa gharama Angalia vingine vinamwagika mwagika, hata viatu vyangu umeamua kuchukua.
Narudi naenda nyumbani. Mimi naenda nyumbani.
Nimesema hapa akitoki kitu. Jinga gani huko? Haiwezekani hapa.
Naenda nyumbani mwambie.
Nafanya mchezo wa kuigiza hapa.
Nimekwambia kabebe yule mwanamke aliyempa mimba ndo aishi.
Haya, ndani.
Niache mimi sitaki.
Haya.
Beatrice. Kwanza niseme asante kwa wewe kukubali ombi langu na kuheshimu wito wangu wa kuita mpaka umefika hapa. Naomba nikuahidi tu, sitokuangusha na nitakupenda daima na nitakuwa na wewe.
Nashukuru. Hata mimi nimependa pia kukutana mimi na wewe hapa leo. Nashukuru sana kwa hilo pia.
Kuhusu upendo kwangu mama umefika, moyo wangu wote upo kwa ajili yako. Yaani ukinifunua tu hapa pote pameandikwa Beatrice. Kwa naamini sitokuangusha mamangu.
Haya bwana, nashukuru.
Pamoja na hilo,
Ndio.
pale nyumbani kuna anko wangu naishi naye, na tukitoka hapa utaenda kumuona, na natumaini utatupenda sote, na nitakuelekeza, usije ukawa na wasiwasi kwamba ni mwanangu, lakini mimi namchukulia kama mwanangu. Nitakuelekeza kila kitu kuhusu yeye. Naomba tu ushirikiano wako juu ya kumlea yule mtoto.
Jamani, hata akiwa mwanao, kwani kuna shida?
Kweli?
Ndio.
Naipenda hiyo mtoto, utaniua wewe.
Mimi nakuahidi kwamba tupendane. Tupendane, tuheshimiane.
Beatrice.
Ndio.
Beatrice, nakwambie.
Ndio.
Ondoa wasiwasi kwa kila kitu juu yangu. Moyo wangu upo kwa ajili yako. Na natumaini utaishi kwa amani sana.
Nachotambua ni wewe, nachotambua ni wewe baby, sura yako na tabasamu, sijajuta kuvifahamu, na nikiwa na wewe najiona mwanadamu, huko nyuma sikulaumu bado.
Mama, karibu karibu.
Asante.
Karibu, jisikia amani.
Asante sana.
Marhaba. Msalimie mgeni bwana.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo mwanangu?
Sijambo.
Mambo.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Beatrice, karibu kae.
Asante.
Jisikia amani.
Asante. Habari zako mwanangu? Hujambo?
Beatrice.
Abe.
Hapa ndo nyumbani. Naomba ujisikie amani. Sawa? Na huyu ndio anko wangu ambaye nilikwambia, ambaye naishi naye hapa nyumbani. Kwa hiyo naomba muwe na amani tu. Anko, nataka nikamchukulie mgeni kinywaji. Si unajua hapa hamna kitu. Ngoja nifanye mchakato basi narudi.
Beatrice, naomba mama ujisikie amani.
Abe.
Sawa.
Sawa sawa.
Japo eti upige kitu kidogo.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa na amani.
Haina shida. Aya, asante.
Sawa. Anko, kaa na mgeni narudi eh?
Sawa.
Piga naye story narudi.
Aya.
Nakuja.
Wewe najua kilichokuleta humu ndani. Sasa wako azuriwa anko wangu.
Wewe mtoto umejuaje? Na wewe ni nani?
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.